Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yeah, Shoboy hapa Stefano Tem. Hopeful kwamba mko poa, mnaendelea kuenjoy life, na issue yangu mimi hapa ni kuwasogezea zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu. Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi natumia jina moja, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na back in business, issue ambayo ina trend na kumake headline ni kuhusiana na mama yake mzazi Diamond Platnumz, na maanisha Mama Dangote. Na speaking of Mama Dangote, tunafahamu kwamba sasa hivi ni bibi ambaye ana wajukuu watatu kutoka kwa Diamond Platnumz, namaanisha watoto wawili ni kutoka kwa Zari the Boss Lady, lakini pia mtoto mmoja ni kutoka kwa Hamisa Mobetto. So tunaweza kuona jinsi gani ambavyo Mama Dangote amekuwa akiwapenda sana wajukuu kwa upande wa Zari the Boss Lady kuliko jinsi ambavyo anaonyesha upendo wake kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Na hivyo imeweza kutokea hadi kwenye siku ya kuzaliwa kwa Princess Tiffah tuliweza kuona ameonyesha ushirikiano mkubwa sana, lakini leo hii hapa tarehe 8 mwezi wa 8 ambapo ndo siku ambayo amezaliwa mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond, na maanisha Dylan, hajaonyesha chochote kile wala hajaonyesha ushirikiano wowote ule, ila kitu ambacho ameweza kukifanya ni kwamba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Mama Dangote ameweza kuposti short clip ya video ya mtoto Princess Tiffah akiwa anacheka sana, akiwa na tabasamu la ila yote. Kifupi hajaandika caption yoyote hapo chini kwa maana kwamba nini ambacho anakimaanisha zaidi ya kuweka emoji kwamba amecheka na yeye. Kwa hiyo kwa sababu muda ambao ameweza kuposti ile video watu walikuwa wanategemea labda huenda angekuwa amemposti mtoto wa Diamond pamoja na Hamisa Mobetto, lakini hajafanya hivyo. Kwa hiyo watu wengi kule chini kwenye comment section nimeshuka nimeweza kukuta wakilalamika sana wakisema ambacho anakifanya sio kizuri, kwa sababu haifai kuweza kuwabagua wajukuu zake, wote ni watoto wa Diamond, kwa hiyo anatakiwa awatreat wote kama vile wajukuu zake. Na watu wengi wamelalamika sana kitu tofauti tofauti, na mimi nikaona isiwe kesi kama kawaida yangu, nikaona okay, chillax, shem tulia, kwani vipi, kwani kuna shida gani? Kwa sababu kama unakumbuka vizuri way back ambapo ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote, tuliweza kuona Diamond Platnumz akiweza kuandika waraka mmoja mkubwa sana, waraka mmoja mrefu sana, ambapo ndani yake anamwambia mama yake kwamba anampenda sana, na pia ameweza kumletea wajukuu watatu tu mpaka sasa hivi, ambapo ndani yake kuna watoto wawili wa Zari the Boss Lady, lakini pia na mtoto mwingine ni wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo aliweza kumwomba mama yake kwamba aweze kuonyesha wote upendo sawa na kuwapenda kwa sababu hao ndio wajukuu zake. Na tunafahamu kwamba Mama Dangote ni mtu mzima, kwa hiyo anafahamu kipi cha kufanya na kipi ambacho sio cha kufanya, na mpaka this time tunafahamu jinsi ambavyo yale yote aliweza kuambiwa na Diamond, huenda yeye mwenyewe anajua jinsi gani ambavyo ataweza kuyatendea haki. Lakini pia ukiachia mbali hiyo, tunakumbuka siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni birthday yake, aliweza kuletewa pia zawadi kutoka kwa huyu mjukuu wake kupitia kwa Hamisa Mobetto, na maanisha Dylan, kwa sababu alipelekewa keki nyumbani kwake pale, ikawa surprise. Alifurahi sana na kusema kwamba imetoka kwa mchumba wake na kitu kama hizo. Kwa hiyo kama vile ambavyo aliweza kuaccept ile keki, we never know kwamba anaweza kafanya kitu gani kingine kikubwa zaidi kwenye siku hii hapa ya kuzaliwa kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wote kwa pamoja tusubirie tuweze kuona nini ambacho kinaweza kufanyika, lakini kikubwa just drop your wishes hapo chini kwenye comment section. Niambie pia wewe una mtazamo gani kuhusiana na jambo hili mpaka this time kile ambacho kimeweza kufanywa na Mama Dangote. Drop your comment pia, utakuwa umetisha zaidi. Gonga like kwenye video, ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Binafsi hapa natumia jina moja, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi. Na what more can I say? Mimi sina la ziada, yani I'm out here. Bye.